Kabisa la mambo ya gawio. Na hii niseme ni eneo jingine, mimi kama mtaalamu tu na mtendaji nisisitize tena kuwashauri ndugu zetu wanasiasa, yako mambo ni vyema ukakaa kimya. Sasa nafikiri alioanzisha hii hoja sasa hivi yuko kimya kwa sababu amegundua kwamba alikurupuka. Tunaposema neno gawio ni neno la Kiswahili. Narudia tena, neno gawio ni neno la Kiswahili tu, Kiswahili cha moja kwa moja tu, kwamba gawio ni kitu kinachopatikana baada ya kugawa vitu vingi kwenye mafungu. Hiyo ni kanuni ya kwanza ya gawio. Lakini kanuni ya pili ya gawio, ukienda kwenye uchumi sasa, ni gawio linalotokana na faida. Sasa sioni tatizo. Sasa ndo niseme tu watu labda wanahangaika shida, yani hakuna hoja. Sasa unakamata tu unaokota okota, ikitokea ili umeongea maembe yameanguka, unalalamika yameanguka mengi, yasipoanguka unasema mbona hayaanguki? Ndio hivyo tumefika hapo, lakini sisi kama serikali tuko steady, tunaendelea kutekeleza. Sasa ukifuatilia tukio la juzi la serikali kupokea gawio, na nitatumia neno hilo hilo gawio kwa maana hizo mbili. Gawio kwa maana ya kiwango tulichokipata ambacho serikali ilikuwa haipati kwa taasisi kutolipa ile asilimia 15, na kwa gawio kwa maana ya faida zote naziita gawio. Tulikuwa kwenye ile tukio juzi, ukisikiliza hotuba ya msajili wa hazina alisema gawio linamaanisha vitu viwili. Cha kwanza, kuna kampuni pale zimelipa asilimia 15 ya mapato yao ya jumla bila kujali kwamba kaingiza faida au hasara. Hiyo ilikuwa sehemu ya kwanza ya na orodha nayo nafikiri tutawatolea kopi ya makampuni yote na yupi alikuwa kundi gani. Kwa hiyo ilikuwa kundi la kwanza asilimia 15 ambayo ni kwa mujibu wa sheria ya fedha. Kundi la pili ni waliopata faida. Sasa sehemu ya ile faida ndio wanaitoa kwa serikali.